I'm telling you, when it comes to relationship with God in Christ, watu wengi wana mahusiano aina hiyo. They don't love God for God. So basically, they don't love God. They are doing what? Self service. They love themselves. The problem with that now, they don't get any benefit. Kwa mfano, if you think you are serving God not to go to hell, that's the fastest way to go to hell. Sababu hiyo ni self righteousness, ndio eh? You're working your way to the place where there is no way. Ndio maana nikasema hivi, hakuna sehemu ngumu kama kwenda kama jehanamu, sababu unajitahidi ili uende jehanamu. Kwenda mbinguni inahitaji fanya nini? Usurrender. Thank you God for what you done. That's what you need. Believe. Believe pale nini? Don't put trust on yourself and your works, put trust on another. Mwamini aliyefanya, mwaminifu na mwenye nguvu, Mungu. So it take what? Faith on him. Lakini to go to hell it take what? Faith on yourself. Self righteousness. Working hard toward hell. Kumwamini Mungu inaonekana ni kama kakitu kadogo, lakini actually ndo power. It is the one that let the power of God come to save you. Hiyo kumwamini yeye, mtu mwenye nguvu ambaye hayumbi kwenye maneno yake, akikwambia I came to help you, what do you do? Na unazama kwenye maji, the savior is here, unanyanyua mikono akushike, si ndio? That's what faith does. Lakini ukimwona kama umwamini na ulikuwa unazama, ndio unajitahidi kuogelea. Mimi wewe ni muuaji, you're trying to work wakati huyu ni nini? The savior. Ukimwona amefika Mwokozi na ulikuwa kunywa vikombe, what do you do? Niko hapa niokoe. That's the best you can do. Lakini mtu baada ya kuona Mwokozi anakuja, yuko pale, na ukweli ni kwamba hataweza kujiokoa. Ngoja nikupe future ya yule mtu anayejiokoa ambaye hawezi kujiokoa, ni kwamba hataokoka. Ina make sense eh? Atazama vizuri tu na tutamzika makaburini. Sasa alipomuona mwokoaji akafanya nini? Ajifanya kupiga makasia wakati hawezi kupiga makasia. When the savior is around and you are trying to save yourself, you lose yourself.